Kwingineko ni kwa Kenya imetia sahihi mkataba na Muungano wa Ulaya kwa lengo la kupiga jeki uuzaji matunda hususan parachichi katika mataifa wanachama wa muungano huo.
Kupitia mkataba huo, Kenya pia itapokea ruzuku ya shilingi milioni 240 kufadhili miradi ya kawi endelevu humu nchini, hususan ile ya kawi ya upepo na jua.
Na Rais William Ruto hali kadhalika amehimiza muungano huo kuharakisha mazungumzo ya kufanikisha mkataba wa biashara kati yake na Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kenya huuza asilimia 15 ya bidhaa zake katika mataifa ya Muungano wa Ulaya ambayo yanakisiwa kuwa thamani ya shilingi bilioni 400.
Ensure that all your partnerships, all your investments get its way into the deal book. And my commitment is that for all opportunities that are going to get into the deal book, I and my ministry will be able to follow up on a granular individual basis.
Kenya na muungano huo sasa zinadhamiria kuimarisha uhusiano wa kibiashara baina yao kupitia mkataba wa kibiashara wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao umecheleweshwa kwa miaka 6.
For the EU Business Council, I want to state that doing business in Kenya is strategic and highly beneficial, literally in every way. This is why it is also important that the EU undertake a fresh push to conclude the economic partnership agreement with East African Community.
Akizungumza wakati wa kikao cha kibiashara kinachoendelea kati ya wawakilishi wa Kenya na Muungano wa Ulaya, Rais William Ruto aliagiza Wizara ya Biashara kubuni kundi litakaloandaa mazungumzo na wenzao wa muungano huo ili kufanikisha mkataba huo.
More than 700 people will discuss how to increase investment from the EU to Kenya, how to increase trade between the 27 EU member states and Kenya. And I thank you, Mr. President, personally for coming and gracing.
Muungano wa Ulaya umesema unashauriana na Kenya kuhusu uuzaji wa bidhaa zake za kilimo, kawi isiyochafua mazingira na teknolojia kwa mataifa hayo.
It is not possible, it is not prudent, it is not moral, it is not right to continue the path of coal-powered, fuel-powered growth.
Mkutano huo wa siku 2 umewaleta pamoja washiriki wapatao 500 kutoka Kenya na Muungano wa Ulaya. Lengo la mkutano huo ni kufungua nafasi za uwekezaji kati ya Kenya na Muungano wa Ulaya.
Kenya and the EU share the strive for a green economic transition based on innovation and digital connectivity.
Benki ya Ulaya inatarajiwa kutoa ruzuku ya shilingi milioni 240 kufadhili miradi ya kawi endelevu humu nchini.